Ni mwezi wa tisa, ni mwezi ambao unahitimisha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2020/21, na kwa kawaida kila robo ya mwaka tunakuwa na kipindi cha uwasilishaji wa malipo ya kodi kwa wale walipa kodi ambao wanalipa kodi za awamu. Tunajua kipindi cha kwanza inakuwa ni mwezi wa tatu, mwezi wa sita ni kipindi cha pili, na sasa mwezi wa tisa ni kipindi cha tatu kulipa kodi yao awamu ya tatu, kwa wale ambao makadirio yao yanaangukia katika kipindi cha mwaka wa kalenda kwa maana ya January hadi Desemba. Kwa tunawahimiza sana wale wote ambao wanataka kulipa kodi zao za mapato za awamu katika kipindi hiki wajitahidi waje walipe mapema, kwa sababu wasipofanya hivyo kinachotokea ni kwamba wakija tarehe 29, tarehe 30 wanakuwa ni wengi sana. Wanapokuwa wengi changamoto inajitokeza ya kuwahudumia kwa wakati mmoja, na wakati mwingine kwa sababu malipo yanakuwa ni mengi, basi na mifumo inaweza ikapata changamoto kidogo. Kwa wanapowahi inakuwa ni vema zaidi ili waweze kuhudumiwa kwa urahisi. Lakini tunatambua kwamba ukiachia mbali kodi za mapato, ziko kodi za aina zingine. Kwa mfano, kuna kodi ya ongezeko la thamani VAT, ambayo huwa return zake na malipo huwa ni tarehe 20 ya kila mwezi. Bahati nzuri au mbaya sijui, kwa mwezi huu wa tisa tarehe 20 imeangukia Jumapili, na kwa mujibu wa sheria tarehe 20 ikiangukia Jumapili au siku ya sikukuu, tunasogeza mbele kwa siku moja au kwenda siku ya kwanza ya kazi ambayo tarehe ya mwisho kwa kuwasilisha return na malipo ya VAT ya mwezi wa nane ambayo inatakiwa ilipe katika mwezi wa tisa itakuwa tarehe 21 mwezi wa tisa. Hiyo ni tarehe ya mwisho. Haimaanishi kwamba wasubiri tarehe 21, isipokuwa wanakumbushwa kwamba hiyo ndio tarehe ya mwisho. Kwa hiyo ritani na malipo ya kodi ya ongezeko la thamani VAT inatakiwa ije mapema. Sambamba na hilo, na wakumbusha wamiliki wote wa majengo popote walipo nchini, lakini niwakumbushe pia majengo hayo yale ambayo katika maeneo yaliyopimwa na hata maeneo ambayo hayajapimwa, ili mradi ni jengo liko katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa bara, tafadhali sana jitokeze ukalipe kodi yako ya majengo mapema. Na niwakumbushe tu viwango ni shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida na shilingi 50,000 kwa sakafu kwa nyumba ya ghorofa. Walipe nao mapema. Sambamba na hayo, wale wengine wote ambao labda wana madeni, kwa mfano ulikadiriwa kipindi kile kilichopita hukulipa, wakati huu tafadhali njoo ulipe, ujiepushe na adhabu na riba ambayo inaweza ikakukumba. Lakini pia kama una changamoto yoyote, mameneja wetu kote nchini wako tayari kukusikiliza na kusikiliza changamoto zako ili wakurahisishe ulipaji wa kodi. Kumbukeni, siku hizi hatufungi biashara. Tunachofanya, tunataka mlipa kodi aje tuzungumze, tutambue ana changamoto gani, anaweza kulipa kwa utaratibu upi, ili hatimaye lengo letu na la kwako liweze kutimia. Lakini wakumbushe pia, katika kujaribu kuhakikisha tunawafikia walipa kodi popote walipo nchini, tumekuwa na utaratibu wa kuwafikia walipa kodi maeneo mbalimbali, na katika mwezi huu wa tisa tuna program ambayo tumeifanya. Tunafanya elimu kwa njia ya mlango kwa mlango, na kwa mwezi wa tisa tutakuwa mkoa wa Arusha, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Kagera na mkoa wa Tabora. Ukiachia mbali shughuli zile tunazofanya, lakini katika mikoa hiyo kwa mwezi wa tisa tunatembelea walipa kodi mlango kwa mlango. Lengo ni kuwasikiliza, kuwaelimisha, kuwasaidia waweze kutekeleza wajibu wao wa kisheria wa kulipa kodi sahihi kwa wakati na bila bughudha yoyote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.